Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nabi atoa masharti mazito usajili Yanga. Nabi atoa masharti mazito usajili Yanga. Kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi ameuambia uongozi wa timu hiyo kuwa hataki kuona wakirudia makosa walioyafanya misimu miwili iliyopita kwenye dirisha la usajili kwa kusajili nyota wengi wapya na kuacha idadi kubwa ya wachezaji. Kwa misimu miwili iliyopita Yanga wamekuwa na kawaida ya kusajili nyota wengi wapya huku pia ikitangaza kuachana na kundi kubwa la wachezaji ambapo kwa misimu iliyopita pekee waliachana na wachezaji 14. Yanga ambao wanakamatia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi wamedhamiria kuhakikisha wanarudisha utawala wao katika michuano mbalimbali watakayoshiriki msimu ujao, utawala ambao kwa sasa unaonekana kuchukuliwa na wapinzani wao wa jadi Simba. Akizungumzia mipango hiyo ya usajili, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kocha mkuu wa kikosi chetu Nasreddine Nabi amesema anafurahishwa na ubora wa kikosi tulichonacho na kuhusiana na maboresho kupitia usajili wa wachezaji wapya, kocha ameutaka uongozi kufanya usajili wa wachezaji watano au sita kwa ajili ya kuongeza nguvu. Kocha Nabi hataki kuona tunaondoa wachezaji wengi kwa mara moja kama ambavyo ilitokea misimu miwili iliyopita. Hivyo tunatarajia kuachana na baadhi ya wachezaji wakiwemo wanaomaliza mikataba yao ili kutoa nafasi kwa nyota wapya ambao watatangazwa. Akizungumza na Champion Jumamosi, makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga na mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, Engineer Hersi Said kuhusu mipango ya usajili alisema, sisi kama GSM tumetenga dau kubwa la usajili wa nyota wapya. Tunataka kutengeneza timu bora si tu kwa mashindano ya ndani bali ni timu itakayofanya vizuri na kuweka rekodi kimataifa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika viunga vya Yanga Sports Club, na utakuwa una yapi kupitia habari hii? Share kwenye upande wa comment, amini comment section. See you next. Bye bye.